اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. إخواني في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma al-yawmu, ama siku ya leo, ndugu yangu mtazamaji, kuna jambo moja muhimu sana, na hili jambo ndipo utakapojua katika masala haya ya tiba. Je, tiba sahihi ni ipi utakapoingia huu mwezi wa Ramadhani? Watukufu wa Islamu, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi huu wa Ramadhani ndiyo Mungu anasema, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndiyo ulioteremshwa Qur'ani. Hudan linnas, muongozo kwa watu, wa bayinati minal huda wal furqan, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwamba mwezi huu ndio umeteremshwa Qur'ani. Qur'ani hiyo ni mwongozo kwa watu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya mwezi huu kunapatikana usiku mmoja unaitwa Lailatul Qadr, khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanatelemka malaika usiku huo wakiwa wameongozana na Jibril raisul malaika. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, kuonyesha utukufu wa hiyo siku. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani huu ndio mwezi ambao imeteremshwa kwayo Qur'an. Sasa pointi yangu unayotaka kuizungumza ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, zama hizi wale wenye mashetani, wale wenye maradhi, wale wenye kutaka majambo yao yawe mepesi, huu ndio mwezi wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kisawa sawa. Lakini cha ajabu utakuta ndani ya mwezi huu sehemu za dua zinafungwa, hazifunguliwi, zafungwa sehemu za dua. Wanakwambia mwezi huu si mwezi wa dua, tunafunga mpaka mfungo mosi, mpaka Shawali ndipo wanapofungua zile sehemu za dua. Utajiuliza swali dogo tu kiakili, Allah kule kashasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi huu wa Ramadhani ambao Qur'ani imeteremshwa kwenye mwezi huu ni mwezi wa baraka, mwezi wa rahma. Yule mwenye mazito yake yote, huu ndio mwezi wa kujisogeza kwa Mungu na wa kumshtakia Mungu mazito yako. Lakini cha ajabu, mwezi huu watu sehemu za dua wanazifunga. Hii inaonyesha wazi kwamba tiba zao ni tiba za kishetani, ila wanajibana katika kivuli cha dini. Allah anasema huu mwezi mashetani wote hufungwa baharini ili wasiwasumbue wale wanaofunga. Wafunge kwa kustarehe, wajipendekeze kwa Allah, wamdhukuru Allah, wasome Qur'an, wafunge mwezi wa Ramadhani kwa amani na utulivu. Mashetani wote wamefungwa. Sasa mtu hapa mashetani walipofungwa ndio sehemu ambayo ya kuomba zaidi na kupata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini utakuta mtu anajitia yeye ni mtu wa tiba ya Qur'ani, lakini huu mwezi Anafunga anakwambia tufanye Qur'ani. Wasomee watu hata usiku shekhe. Ikifika usiku waombee dua, kwa sababu ndio mwezi dua inakubalika mchana wake ukiomba na usiku wake ukiomba dua inakubalika. Tofauti na masiku mengine. Ni mwezi ambao laiti waliondoka duniani wakiambiwa warudi alafu waombe jambo moja tu, basi watatamani waombe wafunge siku moja tu katika mwezi huu. Ni mwezi wa ajabu sana. Ndugu yangu mtazamaji, kutaka kujua kwamba kuna watu wanatumia dua ya kisheria, dua si ya ushirikina, kwa sababu mwingine ana madudu yake kichwani ndiyo yanayemuelekeza katika kufanya dua. Unapofika huu mwezi wanamwambia sisi hatuwezi kufanya kazi mwezi huu, sasa kwa hiyo funga kiringe chako, funga sehemu yako ya dua sijui. Kutokana na hayo waambie watu tutaonana Shawwali, kwa sababu wanajua yale mambo ya kutabiri kwamba huyo mgonjwa anakuja, msomee kitu fulani, hakuna cha kumsaidia. Yaonesha wazi kwamba huyu dua zake anazifanya zinafungamana na mashetani wa kijini, hazifungamani na Allah. Kama zafungamana na Mwenyezi Mungu, Alhayyul Qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum, Mungu hasinzii wala halali, muda wote hushikiliza haja za waja wake. Na mwezi huu Allah anasema milango ya moto anaifunga na milango ya pepo anaifungulia. Ina maana nini? Kwamba ile milango ya ghadhabu zake Allah anaifunga, anafungulia milango ya rehema zake tu. Ukifanya muda huu Allah anakuhurumia, Allah anakupa, Allah anakufanyia thawabu. Sunna ukiifanya inakuwa daraja yake kama faradhi, na faradhi huzidishwa zaidi. Sasa huu ndio ulikuwa ndio mwezi wa kuombea watu madua, wenye matatizo mbalimbali, wenye mashetani, wenye kusibiwa na nuksi na hasadi. Ndio mwezi huu wa kumwomba Mungu ili waondokewe na vifungo vya kichawi. Lakini mtu anakuambia mwezi huu bwana hatufanyi dua. Sababu ni nini? Wewe inaonekana dua zako za kiganga, sio dua za Kiqur'ani. Ile midude yako kichwani imeshakamatwa, ishafungiwa baharini, haiwezi kufanya kuleta chochote. Huna mushara. Ina maana ule musharaka bainaka wa baina shayatini haupo, unasubiria mpaka wafunguliwe mfungo mosi, ndipo uanze musharaka wako pamoja nao. Kama kweli we mtu wa Qur'ani, huu ndio muda wa kuombea sasa watu kiqur'ani, ndio muda wa kuombea watu dua, na ndio muda ambao wa kuwasaidia waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, nilikopo nataka tu nikuweke sawa kwamba huu ni mwezi gani na watu wafanyeje. Kama ni dua zinatakiwa zizidi kweli kweli, kama kumlilia Allah mlilie kweli kweli. Sina la ziada, ni mimi ndugu yako Maalim Shabani nikitokea hapa kituo cha Ummu Shifa. Tunawatakia kila la kheri, mfungo mwema, Allah waruzuku kufunga mwezi wa Ramadhani. Wenye maradhi Allah waponye, na wale ambao Mwenyezi Mungu amewaweka vitandani hawezi kufunga, Mungu awanyanyue kwa baraka ya mwezi huu. Na insha Allah taala tunawaombea dua kila siku ya Jumatano, dua maalumu. Mwenyezi Mungu azza wa jalla atawahifadhi, atawastiri na kila aina ya shari ya wanga na mahasid, na wanga mtadhalilika. Hii ndio kauli mbiu, wanga mtadhalilika biidhnillahi alkarim. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.